Wakati tulikuwa kwa ODM tukifanya maandamano, before hiyo maandamano tulikuwa tunafanya marali. Gaucho alinipangia vijana. Hii tabia ya Gaucho kupanga vijana hajaanza leo, ni kitu alianza kitambo. Gaucho alinipangia vijana wanitoe kwa gari ya PK Salasya nipigwe, lakini bahati mzuri wale maofisa walinzi wale walikuwa wanalinda Salasya walimkataza, wakasema huyu ni Mluya wetu, huwezi mguza. Lakini nia yake alikuwa amelipa vijana wanifuruge. Namba 2, ukisikiza Gaucho akiongea, mimi kama Nuru Okanga naweza sema na siongei kwa ubaya, naweza sema mimi na Oscar Sudi, Oscar Sudi ndiye alinitafuta akanipea ile pesa alinipea, nikafanyia shughuli zenye nilifanyia nyumbani. But huyu jamaa hiyo pesa ni kama ilimuuma sana. Yeye akiongea anasemanga tutakuja kung'oa kisiagi yetu, urudishe pesa yetu. But hiyo mimi sina shida nayo. Hiyo mimi sina shida nayo kwa sababu hiyo pesa ni taksi yangu. Ni ile ushuru nilikuwa natoa. Ni venye ilikuwa imefika hiyo wakati nipewe na nikapewa. Namba 2, mimi nilitangaza, mimi nasemanga kwa maisha yangu naheshimu Raila Odinga mahali ametoa hii nchi. Hii katiba ambayo tuko nayo, Raila Odinga na timu ingine na watu wengine walikaa chini wakatengeneza, wakatembea, wakakampeni na tukaleta hii katiba ya 2010. Na mheshimu kama headmaster wa siasa. But mimi huwa kitu huwa nasema kila siku, siwezi support Ruto. Gaucho akiona hivyo, yeye anataka kupasuka matako. Kwa nini napinga Ruto? Juzi nilikuwa na Gachagua, Gaucho alinipigia simu akanitisha sana. Akaniambia venye atanitumia goons, akaniambia kama mimi na randaranda hivyo na bibi yangu anaweza tembea aje. Mimi natembea, Gaucho akiniona na natembea hataki. Akiniona na Gachagua hataki. Akiniona na Eugene Wamalwa hataki. Akiniona na Kalonzo hataki. Akiniona hata na huyo Raila hataki. Kama kuna mtu ako na roho chafu, hata kama watu wanamtetea hapa, mimi Gaucho nimekuwa naye kwa platform mara mingi sana. Gaucho ni mtu wa kupanga goons na hata kule Land Mawe wanajua Gaucho kama mwizi, hawamjui kama kiongozi. Kiongozi ukiongea watajua huyu ni kiongozi. Venye unajipackage wewe mwenyewe itajulikana wewe ni kiongozi. Na kama kuna adui mwenye apendi mtu akiendelea, ni huyu mtu anacheka cheka hapa. Na mimi nataka nikuambie Gaucho, kula pole pole. Serikali inatumianga mtu, inamaliza, inakudamp, wananchi wamekudamp, wanakuja wanakuua. Na mimi nilikuambia kwa hiyo simu, ukisema Raila Odinga amenitoa kwa nyumba ya 450, nilikuuliza kwani mimi nakaa Karen? Nairobi nikiingia sikuwahi kaa kwa nyumba ya 450. Nilikuwa nalipa Nairobi nyumba 3,000. So vayo mimi nataka niseme ya kwamba Gaucho anapoongea, kuna kijana amekuwa hapa chini akisema huyu baada aka hapa chini. Anasema kuna siku Gaucho ali make statement akasema ati Ruto atatangazwa asubuhi, alafu hao Wajaluo hao kama Wajaluo na Waluya waende wangojee wa Kikuyu Thika Road. Wewe unajua ukiongea kitu ongea ukijua 2000 ni kama Gaucho hakuwa amezaliwa. Juzi tu Jenzu alimpatia tu onyo tu, saa alikimbia. Kwa nini saa haonekani town, anajificha ficha? Nataka niambie ndugu yangu Gaucho, kuwa na table manners. Usikule ukuje kutapikia wengine wale hawakuli, kwa sababu ile uzito watu wanasikia huku nje, wewe hujui. Wewe enda upewe hiyo pesa yako kidogo, panga vijana wale unapanganga, lakini usionekane, utakatwa shingo bure. Na mimi huwa nasema afadhali mimi nitafutwe na serikali kuliko mob justice. Mob justice hainanga case.
Mimi nakubali kutafutwa na serikali, juu hata kama serikali yenyewe itanishika iniue, watasema serikali ndiyo imeua Okanga, kuliko nitafutwe na vijana ambao walifanya Ruto akakaa State House wiki moja. Mwisho nikimalizia, Gaucho anadharau sana hawa vijana wa majenzi. Tumefanya maandamano sisi kama Azimio, hatukuwahi kufika CBD, hatukuwahi fika. Na ile siku maandamano Gen Z walitoka nje. I think hii serikali ambayo Gaucho ananyonya, ameweka mrija ndani ananyonya, ni manifesto, ni damu ya Gen Z. Yeye anakula damu ya Gen Z. Gen Z ndio amefanya Raila Odinga akaingia kwa government, akapewa CS. Tuache kudanganyana. Gen Z ndio amefanya Ruto akashuffle cabinet, cabinet yote ikamwagwa chini kupitia Gen Z. Na Gen Z waliandamana Mombasa, Kisumu, Migori, Homa Bay, Kenya mzima, hata kule kwa Kikuyu, Mount Kenya walikuwa Gen Z. So mimi nataka niseme sisi kama youth ambayo tunatamani kung'ang'ania hizi viti, saa hii ndio wakati mgumu ya kusimama na Wakenya. Nasikia anasema anataka MP. Ataenda tu na jina Raila Odinga akuwe MP. Kama Raila Odinga amempea certificate mara mbili na akaangushwa na bubu, atapata MP wapi? Kama ward imemshinda, constituency ndiyo atawezana nayo, ama county mzima senator atawezana nayo? Ward imekushinda, ile ward inabeba watu 10,000 ama 20,000 imekushinda. Constituency inabeba watu wangapi? County inabeba watu wangapi? Nataka niambie wale vijana ambao wanataka kukua viongozi, lazima tukue na msimamo. Mimi niliapa na ninaapa mbele yenu, mimi kama Nuru Okanga niliapa mimi ni mtu opposition. Hata nikutane na huyo Gachagua, nikutane na Natembeya, nikutane na Eugene, nikutane na Kalonzo, wote wako opposition. Sioni shida yangu. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu nikipiga simu tunaongea.
Ninafikiri amemaliza ama bado?
Nikimpigia simu anashika simu tunaongea. Hata hajai niambia wachana na kupiga serikali. Ananiambia ile kazi unafanya ni mzuri, ng'ang'ana. Raila Odinga hakujulikana akiwa kwa serikali, alijulikana akiwa nje. Na baba mwenyewe amenipea mandate mwenyewe na mdomo yake. Ile kazi unafanya Okanga, ng'ang'ana, shikilia hapo. Hajanikataza. So mimi kama Nuru Okanga niko na mandate ya kusukumana na serikali ili kazi yenye manifesto yenye Ruto aliahidi afanyie Wakenya. Tusikuwe na kelele, Gaucho asikuwe na kelele sana. Nikionekana na kiongozi wa kutoka Western anapiga kelele, anatusi watu wetu wa Western. Niliambia Gaucho aheshimu Natembeya venye Western tumeheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo tu. Usipoheshimu Natembeya Gaucho, mimi nakwambia 2027 utakuwa na kazi ngumu ya kukampeni. Labda utakuwa na kampeni tu Nyanza peke yake. Kisii huwezi enda, unatusi Matiang'i. Ukambani unatusi Kalonzo. Mount Kenya unatusi, ulisema Gachagua anafaa kama Pepe Kalle, Lukaso Lumbuta. Sijui huko Western unatusi Natembeya. Wewe unataka kuwa tu kiongozi wa Nyanza peke yake. Hiyo siasa yako inakufungia tu Nyanza, kwa sababu Western tuko na vijana wanatembea, ukiingia huko watakuacha. Hiyo siasa yako inakufungia vijana wa Gachagua, ukiingia huko utawachwa. Ukambani tuko na vijana wa Kalonzo, ukiingia huko utawachwa. Utakuwa na kambi tu Nyanza na Mombasa pia. Na wameniambia pia huko Mombasa wewe chuma yako iko motoni. Kula ukuwe na table manners. Kula tu pole pole. Wacha kutapika chakula, ukishakula unatapikia watu, unaongea mbaya, wenye unaambia Gachagua aanze vita. Gaucho, hata wewe unaweza nipiga tukisimama na wewe kando na goons. Unaweza rusha ngumi moja kwangu. Wewe unachezanga na wewe, mimi nilitairiwa saa 2. Jua ikiwaka. Wewe Gaucho wewe. Na nilikuambianga mara mingi wachana na maisha yangu kabisa. Wewe kaa serikali, mimi nikae upinzani.
So mrembo anamaliza saa ngapi?
Full stop.
Na Vayo nimemaliza. Taki mambo.
Unajua iko mtu siwezi jibu. Sasa enda kwa mtu mwingine nisamsikiza ile kitu. Mimi iko mtu hatuko level moja, kufikiria moja, maisha, lifestyle yangu, lifestyle yangu, nini yangu.
Level gani sasa? Wewe uko level gani wewe? Wewe uko level gani wewe? Level ya kupakia
Sasa upea mtu mwingine
Wacha niongee
magunzi kwa town.
aniulize swali.
host, kama hataki rebuttal, wacha niongee host.
Unipe pea mtu mwingine niende nisikize.
Wewe uko level gani wewe?
Pea mtu mwingine.
Uko level gani wewe? Wewe ni special sana. Uko level gani? Ya kupanga goons kupiga wengine? Wewe ni mjinga wewe, wewe hata urudi shule.
Host, host.
Nimesema iko mtu hatuwezi argue na yeye, level yangu siwezi jibu. Siwezi jibu kwa sababu hiyo ni kama eti mtu anacheza Arsenal, anachezea Real Madrid ama Barcelona, anaenda kubishana na Gor Mahia. Sasa jamani, mimi kwa tunaweza bishana nao, level yangu hayuko kwake. So si madharau, si madharau. Nilisemaka kitu fulani, Vayo, ukitrain na mimi kwa kiwanja moja maanishi tuko timu moja ama tunacheza league moja. Tunaweza cheza City Stadium, wewe unacheza Super League, mimi nacheza Premier League na mwingine anacheza Nationwide. So kutrain na wewe kwa kiwanja moja maanishi tuko level moja kilife, kukifikiria, kihesabu. So kuanza kujibu huyu kwangu ni mzee, ni either ni kijana ambaye ako na sura ya mzee ambayo ajielewi. So mimi namuelewa, ni kijana ambao naelewa na siwezi nini, mimi ni kijana nini aja siwezi nini. So mimi na hizo allegation zote ameweka nimekubaliana nayo mpaka hiyo ya kupigwa hiyo anaweza hiyo yote mimi nimekubaliana nayo.
Ongea pole pole.
Sawa ndugu yangu, kwa salama. So mtu mwingine akuje.
Host.
Naweza ongea, naweza ongea host. Okay, asante sana Madam Host. Oh, mimi naweza sema hivi. Oh, mimi
Sinafikiri amesema yote. Si Nuru amesema yote. Ameshamaliza.
Okay.
Sasa lale.
Oh,
Ha?
asante sana host kwa kunipea nafasi leo kwa hii platform yako Madam Host. Oh, mimi kuna vitu vingine nimesikia hapa tangu nianze kusikia hii mjadala, vile wenzetu hapa ama mwenzangu hapa anaongea na kiburi. Nimesikia akisema sijui vijana wawezi enda pale town kuharibu vitu za wenyewe. Gaucho huyu mmoja tu. Nimesikia anaongea na kiburi.
Sasa lifestyle yangu Vayo nani Shindi. Sasa nitatembea kama ni kama nimenyeshewa ndio watu waone mimi sina kiburi. Mimi ni Mjaluo na ni Mjaluo origin, lazima nikuwe kama Mjaluo. Huwezi nilazimisha nikuwe.
Okay. Okay. Kuna kitu mtu anaweza sema Madam Host, na ni kitu ambayo ya ku-incite. Inaitwa incitement. Watu wapigane. Kila siku Gaucho huyu akiongeaga, anaongeaga kama ambaye Wajaluo wako nyuma yake. Sasa sisi sote na hii akili yetu hii tuende tufuate akili ya Gaucho. Eti 2027 Ruto ataiba kura na tutakutana na Wakikuyu pale Thika Road. Nani anaweza fanya ujinga kama hiyo? Mimi nataka niambie wale wengine, msichukie Wajaluo sababu ya Gaucho. Huyu Gaucho hawezi kuwa hata mzee wa nyumba 10 kwetu pale na watu wamsikize. Huwezi toka Migori uende Homa Bay, uende